Alkarim, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, nichukue fursa hii kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumcha Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naomba nitoe tangazo moja tu kuhusiana na masala ya ruqya. Ruqya shar'ia ni uganga wa kisheria, ni tiba, na ruqya ni dhidi ya uchawi na majini pamoja na hasadi. Na kwa kweli ni vizuri sana watu wakajifanyia ruqya, lakini pia wakafanyiwa visomo vya ruqya. Mashetani wote dawa yao ni moja tu. Kuna swali linaulizwa kwamba shekhe, sasa mimi nataka nijue haya majini yangu kama ni ya mizimu yataondoka kwa ruqya au mpaka nkatambike katika koo. Kuna baadhi ya watu wanaitakidi hivyo na wanajua hivyo kwamba majini ya aina ya mizimu haya hayaondoki kwa visomo, labda mtu akatambike. Na kuna wengine wanasema ni asili. Mimi nataka kusema kitu kimoja, hakuna majini ya mizimu wala hakuna majini ya asili, ila majini ni wale wale tu, na hakuna kwamba eti kuna mfuko wa uganga unakutafuteni. Yote ni hiyo hiyo mbinu za majini, isipokuwa majini wanapenda kujipromo kwa vitu vingi ambavyo havina uasilia. Mizimu ni nini? Majini ni nini? Yote ni majini tu, mashetani. Na baadhi ya watu wanahisi ni mizimu ya babu yao ndo inakuja kuwasumbua. Kwa hiyo kuna mizimu inawasumbua, sasa tuitulize, twende kwa mganga tukachinje, tufike pale kaburini tuombe radhi. Haya mambo hayafai, na babu yako hawezi kuja kukusumbua. Yeye mwenyewe uko aliko anasubiria maombi na dua zako, anasubiria maombi pamoja na dua zako. Kwa hiyo nataka niseme hukumu ni moja tu. Tiba hizi za kisunna ambazo ni Qur'ani, kama majini tutawaita mizimu, basi Qur'ani inasagasaga mambo yote ya mizimu, na kama majini tutayaita mahaba, basi yote yatasagwasagwa na visomo hivi, na kama ni majini ya kurogwa pia yatasagwasagwa. Inshallah Qur'an ni shifa. Hata kama huna jini, una uchawi, ukisomewa utapoa. Lakini mbali ya yote, kama huna uchawi, una mambo tu ya kijicho na hasadi, una aini na hasadi, inshallah kupitia njia hizi za Qur'ani utapoa. Sisi tunafanya pia huduma hizi na tunafanya tukiamini ni ibada, lakini pia tunafanya tukiamini kwamba ni sehemu ya kuisaidia jamii, kwa sababu leo tukubali yasitangazwe tu katika mambo ya kisheria, lakini tukubaliane sote, kuna maradhi hayatibiki hospitalini, kuna magonjwa ambayo hospitalini hayatibiki, na sisi tunao wagonjwa wa mifano wengi. Mtu ametoka hospitalini anasema anaumwa, lakini ile kuumwa kwake kapimwa vipimo vyote na maradhi hayaonekani. Mfano, niko na dada mmoja, dada huyu ni dada Mzanzibari. Unaona hivi lilivyo, pande hizi hapa zinamuuma, anaumwa na kiuno na mbavu. Yaani akiumwa sasa hivi mnahesabu masaa, mnasema inna lillah, sasa hivi atafariki. Zimekuja kauli nyingi sana juu yake. Huyu akapime uvimbe kwa kizazi, huyu akapime kensa ya kizazi, huyu atakuwa na bandama imeoza, huyu figo zime. Sasa anaumwa kwa kweli, na akiumwa anashughulisha watu kwa sababu usiku halali, kitandani hawezi kukaa wala kwenye kiti, yani inatia huzuni sana. Yani ninavyosema mpaka mume wake maskini ameshindwa kukaa naye, kashamaliza hospitali zote kutizama maradhi, mwisho kaja kudondokea hapa kwangu, kadhoofu kwa hali hii. Na waweza ukaogopa ukasema hatutoka, manake akiumwa vile anavyoumwa, basi ndugu zake utakuta wanalia. Wallahi anatia imani, kwa sababu vile anavyohangaika unatamani namsaidiaje. Sasa katika hali ile tukiuliza, huyu vipi, mmeshampima hiki? Huyu hana chochote, tumepima Haya, nipeni stakabadhi au risiti za kupima. Mtu anaonekana yuko open, hana hata tatizo. Basi na hizo ruqya pia kasomewa hapoi. Basi dada huyu mimi nilimfanyia visomo, basi kwa mara ya kwanza, kwa sababu alikuwa akienda kwa visomo hapandishi, hafanyi chochote. Basi nilivyomuingiza kwenye kisomo akapandisha mpaka ataka kama kuwapiga wale vijana wangu na utamkuta yuko hoi analia sana, lakini kikipigwa kisomo unamkuta anatulizana. Kwa hiyo sasa haya ni maradhi hospitalini huwezi kuyapata kabisa kabisa. Haya ni maradhi hospitalini huwezi kuyapata. Lakini pia kuna mbinu nyingine ya tiba ambayo nimeidhihiri mwenyewe mbinu hii, japokuwa ibada zake ni zile zile tokea zamani. Kuna salatul haja, swala ya maombi. Hii salatul haja hii hapa kwangu inafanyika kila magharibi, kila magharibi ya Jumapili na magharibi ya Jumatano. Ni rakaa mbili lakini ndefu sana, salatul haja. Hizi ni kwa ajili ya kuathiri mashetani. Nimegundua sala katika maelezo ya hadithi inamdhalilisha shetani. Shetani anadhalilika na sala, sala inamdhalilisha shetani. Basi wale watu ambao wameathirika na majini, wakorofi, wanafanya fujo wakifanyiwa visomo, basi huwa na wachukua ile siku ya magharibi. Hii ni dozi kubwa. Basi ile siku ya magharibi wote huchukulishwa udhu, na baada ya hapo huswaliwa sala ile kwa utulivu mkubwa na qiraa cha sauti ya juu na qiraa kizuri. Basi tahamakia inamaliza mpaka raka, mpaka juzu mbili, mara nyingine mpaka juzu mbili na nusu. Unajua Suratul Baqara ikisomwa kwanza, jini mkorofi, jini mbaya ndani ya nyumba hakai. Basi hii sala inavyosomwa hii, inasomwa Suratul Baqara kuanzia Alif Lam Mim mpaka Sayakul mpaka Tilka Rusul, tahamakia inakaribia kuisha Bakara. Basi utakuta rakaa ya kwanza juzuu nzima na kitu, unakuta pale pale ndani ya ile sala unamkuta mtu wa mashetani anapiga kelele, anashukwa na jasho. Mara nyingine ipo ndani ya sala na hutapikia pale pale, lakini ile nafuu anaoipata subhanallah, yani unakuta ile sala haijaisha, mtu mzima unasema huyu ndio, kwa sababu ile kusimama yenyewe dhiki na haruhusi kukaa, basi utakuta anaenda hivi, anaenda hivi, anaenda hivi. Na mimi sijui nisemeje. Nikwambie kitu kimoja ndugu yangu Muislamu, nafarijika sana. Sala hii nimeileta sasa hivi magharibi, lakini nilikuwa naipeleka kila usiku theluthi ya mwisho kiamu, na ninaisalishia kwa juzuu mbili au tatu. Sasa nilikuwa nashangaa sana, nyuma kuna mens wanaume wenzangu na upande mwingine kuna wanawake. Sasa jinsi inavyosaliwa ule urefu wake na kile qiraa, huku nyuma watu wanapiga kelele. Sasa twashangaa, unakuta mwanaume ananifuata, tahamaka kadondoka, kadondokea mpaka pua. Na huyu alikuja tu kwamba kumwomba Mungu mambo yake yafunguke, ila siri imegundulika alivyoingia kwenye ile ibada ya sala, kumbe ana mashetani yanadhihiri. Kwa hiyo watu wengi wanatembea na hivi vizuka na hivi vivuli vya majini, lakini hawakutambua kwa sababu hawakuipata dozi ya sawasawa. Sasa ndio maana unakuta kuna baadhi ya watu wana hasira sana, umeona, kumbe mashetani wako ndani yake. Sasa kupitia jambo hili, na wewe nakupa challenge hii, hembu sali sala ndefu alafu soma kwa sauti. Ukiwa una malimoti ya kichawi mwilini au majini, haiwezi kuisha hiyo sala. Au fanya dhikri kwa muda mrefu tu uone kitakachotokea, miayo, kuchoka au usingizi mzito, hata ufanyeje huwezi endelea, wewe ni mgonjwa. Sasa ukiwa na haya madude mwilini, ndo unakuta pale hufanikiwi, mambo yako yanakuwa mazito. Na haya madudu yanaingia si kijinga, kwa utaalamu, kwa sababu yakikurupuka tu hivi, basi we utayashughulikia mapema, utachukua hatua ili upate nafuu. Ndo unamkuta mtu kila akijaribu hafanikiwi, ndoa hazikai kwa mke na mume, lakini ndani yake kuna athari ya mashetani. Sasa hebu chukua hatua, njoo kwa Sheikh Othman Na wewe upate kudiriki ibada hizi za sala. Kwanza walillahi alhamdu, mtu mmoja alitoka sijui ni Uganda, nishasahau, alinishukuru na mimi namshukuru, alisema shekhe, hizi tiba zako unavyofanya hizi unafundisha watu hivi, yani kila anayetoka hapa, na kweli, na ndio lengo la rukia za sheria, yani mtu akitoka kwenye tiba apande level ya juu katika mambo ya kitakwa, ajitume kufanya adhkari, ili ndo inavyotakiwa, yani uungu utawale katika maisha yake. Sasa unamkuta mtu kweli akitoka hapa akienda nyumbani hana anachoenda kudumu nacho isipokuwa adhkari na sala za usiku na nini, kwa sababu nilipofika pale kwa shekhe anaangalia shekhe alifanya nini mpaka nikapata uzima. Sasa unakuta naye anaendelea na ile hali asipatwe na athari, lakini anaambukiza kwa wengine, hebu fanya hivi, unakuta mtu kashapata nafuu. Pia kuna baadhi ya maukhta kutoka Kenya waliona si haba, wakafungua kilinge. Kuna mdada mmoja alipokuja kwa shekhe kupata tiba, naye akaamua kuwasaidia watu maukhta wenzie wana madrasa kule, ambia sali hivi, fanya amali hii, fanya basi. Akasema wananiona najua. Nikamwambia ndio unajua. Ambia hadhihi kullu min indika, haya yote haya ni vile ulivyonitibisha mimi. Umeona? Kwa hiyo nataka niseme tu Qur'ani yetu inaweza, sunna zetu zinaweza, sala zetu zinaweza, tutapata manufaa makubwa kabisa. Yaani mpaka hivi sasa tutamshangaa mtu ambaye anatembea na madudu kichwani yanamsumbua. Kwa nini uamue kupata shida kama hiyo? Na fursa hizi zipo na sehemu kama hizi ambazo inshallah na wewe utakuwa miongoni mwa waja wema. Kwa hiyo inshallah, sambamba na hivyo pia tunatoa na dawa za kuondosha mashetani. Kama dawa za mashetani tunazo PC 9. Hizo PC 9 ukizipata hizo, Mwenyezi Mungu atakujalia nafuu kubwa sana. Na watu waliokuwa mbali wasijali kusafiri. Wasijali kusafiri, safirini kwa wingi. Si kila siku tunapata wasafiri wengi wengi tu kutoka nchi mbalimbali. Wewe utakuwa Kenya, kwa nini usije Tanzania tukakutibia? Mtu katoka Thailand, mtu katoka Marekani anakuja kufanya tiba zake, mtu katoka Oman anakuja, na wewe pia vile vile tena uko hapa hapa Buguruni, jitahidi bwana ufike. Jitahidi ufike, na tujitahidi kufuatilia sana hizi YouTube, tunajifunza mambo mengi sana. Baada ya kuyasema hayo, karibuni kupata dawa hizi za suna. Tunazo dawa za aina mbalimbali, dawa za kuondosha mashetani, dawa nzuri za kufukiza, mafuta ya kuwapakapaka watoto. Unaona fuko lote hili limejaa hayo madawa, hizi hapa. Hata kuzitoa tena nishanchosha tena. Njoo uokote zitakazokufaa inshallah kheri. Namba zetu zinapita, si tupo Dar es Salaam. Namba zetu zinapita katika simu hapo inshallah kheri. Namba zetu zinapita na nitakuwekea kwenye kioo hapa uzione, usije ukasema ah, bwana zilipita haraka haraka pale kwa kameramani sijaziona. Haya, zione, hata kama una macho ya kizee we angalia kwa nguvu, mimi nazituliza. Tunaenda na watu kwa hali waliokuwa nayo taratibu, hata usiwe na haraka. Tartib zichukue, hata usiwe na haraka, zichukue mpaka uzione, mpaka uzipate inshallah khair. Ndani ya nchi ya Tanzania, Buguruni Rozana. Baada ya tangazo hili la kupata uzima wa afya, niandamishe na mambo yafuatayo, lakini nishamaliza kauli yangu. Haikatazwi na wala haishindikani hata mtu kupata dua kwa ajili ya kuongezwa cheo, hata mtu kupata dua kwa ajili ya kuongezwa cheo haikatazwi, na ni baraka kubwa tu, haikatazwi. Lakini sambamba na yote vile vile mtu kujiwekea ulinzi dhidi ya familia yake. Na kuna baadhi ya watu wanasema, Sheikh, nafaa kufanya albadiri. Namuuliza, hal albadir kwa ajili ya nini? Ah, si tunaonewa katika ukoo, iwe dua kama ya familia, sisi hatufanyi albadir. Lakini kuna visomo ambavyo kama umekusudia kinga ya nyumba utavipata inshallah kheri. Kama unahitaji visomo kwa ajili ya kinga ya nyumba utavipata, njoo tutakusomea inshallah. Na jambo la mwisho, sisi katika kukufanyia kinga ya nyumbani hatufukii vitu nyumbani.
Wala hatutundiki vitu nyumbani, na wala hatutizamii, hatufanyi vitu kama hivyo, isipokuwa sisi tutajua tutafanyaje. Tutafanyaje tiba ambayo itafaa na sheria na we mwenyewe itakusaidia. Kwa hiyo hakuna kutundika kitu wala hakuna kutizamia. Yani mambo ya kishirikina hayana nafasi, na sisi tunamtegemea Allah, tumtegemee yoyote. Kwa hiyo tukiingiza mambo ya ushirikina itakuwa makosa. Ila ninaomba nikuambieni kitu kimoja, tujitahidi kuziamini tiba za sunna. Maanake hata jamii ilivyo, mpaka watu wazungushiwe zungushiwe, wadanganywe danganywe, haifai kudanganywa. Haya mambo yana power, na ukitumia njia zingine kuyadhalilisha mambo haya ya kidini, lakini ukifanya maskhara, Qur'ani inaweza ikamuondosha hata jini. Mara ngapi sisi tumeona wazee wetu, mtu anaumwa sana, wasema tumsomee Yasini kwa nia Allah ampe shifa au ampumzishe. Inasomwa asubuhi haifiki, mtu anakufa kweli. Wewe hujaona Qur'ani ina nguvu ya hali ya ajabu kabisa, ina nguvu kuliko huo uchawi wenyewe. Wewe si unaona ni maneno unasema tu, kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu birabbin nas, ukiyafanya tu hivyo mchawi hawezi kukuroga, hawezi, wallahi hawezi. Sio mchawi mwenye hasadi zake anachemsha. Si kwamba ili iwe tiba mpaka uluke kwenye mti mpaka utembee uchi makaburini eti ndio umetibika sana, ili iweje sasa? Si taklifu hii? Kwa hiyo mambo ya kidini hayako hivyo, ni simple tu. Shikwa kichwa, somewa maneno ya Allah, nafsi yako inapata raha, yani unatibika huku una enjoy. Wewe hujai kuona mtu unasomewa Qur'ani unasikia raha ile sauti ya Qur'an, alafu eti unapona, yani haiumi hata kama kuchomwa sindano. Simple kabisa. Maneno ya Allah yana shifa na yanapata ladha. Kwa hivi sasa tujitahidi sana na kuna baadhi ya wadada ni washukuru. Hili ni neno langu la mwisho. Kuna baadhi ya wadada sasa, wadada hawa tunawaita madada poa kwa bahati mbaya. Hawa nao alhamdulillah, alhamdulillah, nao hawa wamemwona Sheikh Othman na wao wakataka zile shughuli zao zifanikiwe. Sasa wakija kwa shekhe anawanasihi na kuwaombea hidaya, na kwamba sasa hizi shughuli haziwezi kufanikiwa sana sana, mtapata majanga na maradhi. Sasa mimi ninakusomea Qur'ani kwa nia Allah akupe hidaya na akufungulie njia ya kheri. Basi unamkuta dada huyo anakuja kumwambia mwingine, mimi hizi kazi hatuzifanyi kwa starehe, tulizifanya kwa sababu ya dhiki na shida. Nimeenda kwa yule shekhe, sikuamini kama ngeza kuacha mambo haya ya kujiuza kwenye mabaa. Nimesomewa, nimepata kazi na nimefungua duka langu, na sasa hivi sifanyi yale mambo. Ili limenitia raha sana. Sasa unakuta kuna baadhi ya wadada, wala siwasemi kwa vibaya, na hata wakiona watafurahi, asema shekhe, na mimi haya basi wacha tu na mimi. Maanake mtu anakutajia sawa, wale watu wazito wazito, hiyo wale kuna watu wepesi wepesi na wazito wazito, lakini mtu akwambia shekhe, mimi bwana ni kahaba wa fulani na fulani, mtu mzito mzito, lakini mpaka sasa hivi sina ninachokiona, anipa hela kula tu. Nikamwambia kwa sababu razik sio mtu mzito mwenye cheo wala bosi, anayetoa riziki ni Allah. Allah asema fa iyaya fattaqun au wa iyaya farhabun, mniche mimi, mniogope mimi, mnielekee mimi. Ukimwelekea yeye atakupa kama alivyompa fulani. Usitegemee kujenga nyumba kwa njia za haramu kwa sababu kadha kadha kadha. Mwelekee Allah, Allah atafanya usahali wa mambo na mambo yatatimia. Basi wallahi unamkuta mtu zile shughuli asema basi na mimi nilikuwa kama fulani, mambo yangu yamekuwa magumu, akanambia nenda kwa shekhe pale, ukifika atakushauri, atakufanyia dua. Mimi bwana mambo yangu ni hivi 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 hivi. Na vijana wangu hawa siku moja wakajamrudisha mtu, wakamwambia mama umevaa kisuruali huwezi kwenda kuonana na shekhe. Nikamwambia siku nyingine wasiswagwe watu hivyo. Mnawarudisha huko hawajaonana na mimi, wacha waje ni waone wapate hidayah. Mtu anakuja vile alivyo, siku mbili tatu anakuja mwenyewe na baibui lake. Sasa nyinyi mnamrudisha, ufikiri huyo atatengenezeka nini? Hao Allah kawaleta hao. Ilikuwa kipindi cha nyuma watu wanarudishwa hapa, au unajua yale mazingira watu pengine wamejaa hapa, Alafu mwingine anakuja mbio na shungi zake, shika, shika kanga, shika kanga. Nikamwambia hapana, hapana, usifanye siku nyingine hivyo. Imani haingii hivyo. Kwanza umemchoresha, alafu huyu naye ni mtu atakuwa anajisikia aibu kwa nimekuja wapi hapa? Sawa eh? Itakiwa asijione tofauti, alafu anachukuliwa taratibu taratibu. Hivi ndio ilivyokuwa dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema kana yuqabiluhum bilhilmi, anakabili watu kwa upole. Mtu anakabiliwa kwa hali ya upole, sawa, watawadhu, na hali ya kujishusha ile, walafwi, na mara nyingine msamaha yanaweza akatokea hapa na pale. Mtu hukabiliwa katika system ya hali hii, lakini wewe ghafla tu, na wengine wala si watu wa imani ya dini hii. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu hawana mipaka katika uvaaji, lakini unamkuta mtu wallahi, ili naomba niseme neno la mwisho, niseme neno la mwisho. Kuna mtu mmoja, na si mmoja tu, na hata mabinti ambao niko nao, nilimsikia mmoja akisema sema, nikamuonya, nikamwambia usiseme tena siku ile. Yuko dada katoka kote huko kazunguka. Sasa baada ya kufika hapa dada yule akawa sasa shapita, yuko sawa, kavaa kawaida, kajistiri kichwa, lakini hana nikabu. Na kapita wanaume wote hapa. Sasa nataka kuingia pale kwa shekhe, anasema nataka nimuone shekhe, lakini naombeni nikabu ili shekhe asinione. Wale wakampa, lakini ile maneno ya chini, kama si umbea nini kote huko umepita bila nikabu, shekhe akuoneje? Labda umeona hii hali hii. Nikaambia hiyo ni dua hiyo. Mida mkajihisi anaenda kwa nafsi yake imempa asilimia kwa mtu mwema, basi kajivasha nikabu, inshallah itadumu. Basi mpaka leo hatoi nikabu yule dada. Ndio kheri. Wanasema kile kidogo tulichokifanya katika dini kina thamani, hakitupwi, na hata kile kikubwa hakitoshi pia. Yaani mtu hata akiwa na ule Uislamu wa jina aitwa Suleimani, hilo nalo tunalishukuru pia. Halibezi kwa wewe si Muislamu jina tu, angalau ashakuwa na hilo jina la Kiislamu pia tunashukuru sana. Na mengine Allah atayaleta. Umeshafahamu tamamu. Kwa hiyo kupitia jambo kama hili lazima, alikuja mtu mmoja hapa, dada mmoja amevaa suruali na nini. Alivyokuja Sheikh, samahani yani nikamwambia samahani ya nini? Samahani kama nimekuudhi. Nikamwambia na sisi tunakuhitaji, tukikutana sisi na wewe kuna faida inapatikana ndani yake. Tukikutana, angalia Sheikh Saimu, unakumbuka tulienda kule wapi kule pale Simba Center pale Msimbazi pale. Pale kanisani kuna ofisi pale, tulienda ofisi ile, nishasahau jina lake. Basi yule mkurugenzi wake siku ya kwanza alipokuja hapa, kwanza mimi sikumjua, alikuja full amepiga nikabu. Aliambiwa huyu shekhe mzuri katika mambo ya ushauri, sawa eh? Mzuri kweli kweli katika mambo ya ushauri, lakini ndo ni shekhe, lakini anaweza akaongea haya mambo ya mahusiano, basi atushauri kitu na pengine akakubali kushirikiana nao katika hii taasisi yako, utapata faida. Hebu angalia vipindi vyake yule dada, kweli yale masomo yetu yakambariki, akayapenda. Huyu bwana counseling ndo mwenyewe. Sasa dada alifungua ofisi yake, ni maarufu, mnaijua. Sasa tunamjua nguo zake ni za free kwa sababu si Muislamu. Basi siku hiyo kaja mpaka gloves. Huyo alomwambia ambia, sasa wewe ukienda unavyojua wewe anaweza ataka kutimua. Maskini katafuta sijui Kariakoo wapi atafuta nguo. Ile siku anaenda anakutana na Muislamu mmoja, ambia mimi nitakupa namba ya shekhe, unaenda kwa shekhe, ambia leo naweza nikaenda, maana nilikuwa sikupata hizi nguo na nini. Yule bwana akamwambiaje, sasa tabu yote hii ya nini? Angekupokea angeweza kuniruhusu hivi, hana shida kabisa. Umeona maneno haya? Basi kweli alivyokuja akaniambia jina lake, mbona umevaa hivi? Akaniambia nilipewa kwanza sharti mwanzo za kufika hapa niwe hivi. Nikamwambia tabu yote hii ya nini? Wala sisi hatuwakani watu namna hii, manake Mambo mengine ni kuigiza, mambo mengine ni kuigiza kwa kiasi fulani, kwa sababu mtu ameshafahamu vizuri, uwe na mwanamke tu hapa yuko fulu. Unajua kusema ni kitu rahisi kuliko kutekeleza. Na kule kwa vitabu vya Kristo kuna maneno yanasema, acha kutoa kibanzi katika jicho la mwenzio na katika wako kuna boriti. Utamsikia mtu tu kapita hapa mwanamke, shekhe kamsomea dua, kamwekea mkono kichwani, mambo gani yale? Mfano hii, huyo anayesema hivyo kaona mwanamke yuko ndani ya stara, kaulizwa jambo, na wakati kwa madaladala anapanda na wanawake wamevaa kila sampuli, hata tahara zao hawazijui, huko hasemi, na anapanda na wala hana wasiwasi, na hana wasiwasi. Na hususan kama nchi yetu, serikali yetu si ya kidini, mikusanyiko mashuleni, kwenye mikutano ya siasa, kwenye mahospitalini, tunachanganyika vibaya vibaya tu, lakini wala husikii. Lakini mtu akiona kwenye anga zake pale ambapo wanajitahidi kidogo Waislamu, kidogo inakuwa shida. Unakuta hata hivi vyombo vya habari hivi, utamkuta mwanamke wa Kiislamu yuko pale, ukhti anasomesha alifu b t f, si jambo zuri sauti zile na nini, lakini mtu tunamchukulia kidogo kidogo. Hata hizi media kubwa kubwa hizi za kiimani, bila shaka ni vitu visha discuss, si kwamba hawana fikra, lakini tusimtupe mtu, tunamchukua kidogo kidogo mpaka hata kuja kuwa mtu aliokuwa sawa. Si yule sahaba alikuwa kazi yake kuiba viatu, watu waanza kumsemea Mtume, huyu mwizi huyu. Mtume sema wacheni tu, hiyo sala yake itamkomelesha wizi. Kwa inshallah kheri, tusisahau tulikotoka. Wasia wangu tujitibishe kisuna, tuache mambo ya kishirikina. Lakini pia na wababa, tusiwazuie wake zetu kupata tiba, tusiwazuie wanawake wanaumwa, hasa wanawake wanaonewa sana na matatizo ya mashetani, tuwahudumikie wenza wetu. Na nitumie fursa hii, kwa kweli sisi baadhi ya wanaume tuna udikteta, hatuna huruma. Mimi nilitembea hospitali hizi za kizungu ya serikali, kwa sababu kuna mambo si kila kitu tunafanya midam sisi ni matabibu. Nilimpeleka mke wangu kliniki, sawa eh? Basi ile kumpeleka kliniki kufanya ultrasound kuangalia mimba, basi nikakutana na meni mmoja daktari, akanambia, tena hakuwa Muislamu, akasema da ustadhi, inaonekana huyu mke unampenda sana. Nikamwambia kwa nini unasema vitu kama hivi, hatujaonesha mahaba yote mbele yako? Ambia yani naweza nikakaa siku nzima hapa, yani akitokea mwanamke anayemleta mwanaume anayemleta mke wake kliniki, mmoja wawili hawaji. Na sisi tunaambia wanawake, mlete mme wako. Umeona, anasema mtoto bora basi hushirikiana kati ya wawili. Sasa unakuta hata huko kwenye kizungu tu, mtu mke wake anasukumwa, tunaenda, hebu nenda huko ukaangalie. Hasa masala haya ya uzazi, yani watu wasipozaa tu, ule mwezi wa kwanza anatuhumiwa mwanamke, we tasa nini we? Na utakuta mtu analeta kesi ya uzazi, anasema nimezunguka hospitali kibao, mume yeye hapimi, yeye yuko stronger tu. Haya mambo hayawi hivi. Yaani tukikwama lazima tuangalie pande zote. Inawezekana hata na wewe sperm accounts wako wachache, hawana nguvu, hawezi kurutubisha yai, na mtu mtoto wa watu tu, unaogopa nini? Usiogope kuijua afya yako. Na usiogope kwamba nitakimbiwa akiniona sina uzazi huyu, hapana. Sasa ushaona mke, kwa hiyo hili ni tatizo. Na kuna baadhi ya watu, sikupenda kutawilisha, wake zao wana miaka tele, washamaliza mahospitalini, anaambiwa uko salama, mayai yako yako sawa, huna tatizo. Lakini mume hata siku moja akiambiwa tu, mtu katizame na wewe upande wake ugomvi, ambia wewe unaitaka talaka, mimi niko safi, wewe uko safi, huna hata mtoto mmoja. Basi angalau mara nyingine unamkuta mtu ana wake wawili watatu na wote hawajazaa na haendi kupima, pengine ni tatizo dogo, si haendi kupima, hata dawa hatumii, hata dawa, kwa sababu kuna pawa tu ya mali basi, kwamba unataka nenda, unataka stahimili, utaki nenda. Mimi sijakuolea watoto mimi kutaka wewe maisha yaishe. Hao watoto baadaye ni msaada mkubwa, na ndo rafiki zako wa kudumu hao watoto kwa baadaye. Kwa hiyo situhumu, lakini nataka kusema Lazima tuwe na mashirikiano. Wake zetu wakiumwa mashetani tusiwaachie achie tu. Nenda na mkeo ujue huko kwa ustadhi taratibu zake zikoje. Mara nyingine hivi hivi mtu ndo ananyang'anywa mke, si unamwachia ovyo ovyo bwana. Usimwachie mke wako, vunja shughuli, nenda naye. Kijana wako, binti yako anaumwa, familia yako simama nayo. La mwisho la kumalizia, nawaona wazee wengi. Kuna mzee mmoja alikuja na familia, mabinti zake wote wana taathira. Basi nikajua pengine yeye mgonjwa. Akamwambia, ustadhi, mimi mzima kama juzi, ila hii familia yangu kuanzia mama yao wote wagonjwa, hebu watizame. Basi siku zote akawa anashiriki na wao. Mwisho wale wakubwa na mama yao wakapona, akawa amebakia binti mdogo wa mwisho. Si ilikuwa ndo aje na mama, anakuja na baba, anakuja na baba. Kwa hiyo baba huyu alikuwa ni mlezi kweli kweli, anaonesha moyo na ni sehemu ya mapenzi. Kwa hiyo sambamba na yote, tumeingia mwezi wa Shaaban, tujitahidi katika saumu zetu na katika ibada zetu na kutoa sadaka, lakini pia tumuombe Allah sana istighfar, kwa sababu istighfar inaleta mali, istighfar inaondosha maradhi. Lakini kwa Shaabani hii tusiiache hivi hivi, tusimame sana usiku tumuombe Allah. Hata ukikaza sana katika ibada vizuri, adhkari, mara utaona taathira za kishetani zinakwisha. Namba ni kama hivyo tulivyokuonesheni, tukomee hapa. Wajazakumullahu khaira ala husni ismaikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.